Mtazamaji wa TBConline, karibu sana katika sehemu hii ya magazeti ambapo tunaangalia vichwa vya habari vya magazeti ambayo yameweza kujiri katika ama yameweza kuandikwa kwa siku ya leo. Na leo tupo katika sehemu yetu ya Bamaga hii katika New Bagamoyo Road kwa rafiki yetu Yeriko. Haya, leo basi katika magazeti tunaangalia vichwa vya habari vya magazeti. Labda nianze na gazeti la Uhuru. Kuna picha hapa imenivutia ya viongozi wakubwa wa nchi, wengine ni wastaafu, lakini kiongozi ama rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa amekaa na rais mstaafu Benjamin William Mkapa, lakini pia kuna rais mstaafu wa Nigeria Jenerali Olusegun Obasanjo wakiwa wanateta. Huo ulikuwa ni mkutano wa viongozi wastaafu wa Afrika. Na habari picha hii inakwenda na habari kubwa imeandikwa JP mwaibua hoja sita nzito usimamizi wa rasilimali Afrika. Ni katika mkutano wa marais wastaafu akiwemo Jakaya Kikwete, Mkapa, Obasanjo, Mbeki wawapa changamoto waliopo madarakani. Na habari ya chini inasema serikali yazuia uuzaji holela wa dawa za uchungu wa uzazi. Na juu kabisa kuna habari kuhusiana na masuala ya uhalifu ambapo watatu watwangwa risasi da kwa tuhuma za ujambazi. Ni gazeti la Uhuru, ukweli daima, katika ukurasa wake wa kwanza. Labda niligeuze kabla sijaliweka chini, niligeuze. Simba Sports Club yaanza ligi kuu kwa kuwapigisha kwata maafande. Wasanii zaidi ya 900 kukutana. Hiyo ni habari nyingine. Zera aibuka na visingizio kibao, wakati Samatta atisha Ulaya. Hiyo nayo ni habari inayomhusu mshambuliaji wa Tanzania anayechezea klabu ya KRC Genk ya huko Ubelgiji, Mbwana Ali Samatta. Gazeti la Tanzania Daima lenyewe nalo sasa hivi niliangalia. Dr. Bashiru avuruga watendaji wa Magufuli. Na ukiangalia hapa kuna habari picha inamuonyesha Makonda, Kebwe, Chalamila pamoja na Mongela. Lakini chini kuna habari inayosema mkuu wa wilaya anusurika kuuawa na wananchi. Afisa usalama apata kichapo, watuhumiwa 49 wakamatwa, wananchi wahama kijiji. Na hapa nikiangalia habari imeandikwa na Janet Jovin inasema sijapokea malalamiko kauli za kina Mbowe. Hiyo ni habari katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Kwa upande wa michezo, Yanga Sports Club yapata kigugumizi logo ya mdhamini VPL. Chini kabisa kuna habari inayosema Kagere Miraji wa wafuta machozi wana Msimbazi, na habari ambayo ipo chini hapa, waamuzi VPL waanza kuchemka asubuhi tu. Ili ni gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa kwanza. Gazeti la Mwananchi lenyewe linatoka na habari inayosema shahidi akana malalamiko kauli za Mbowe wenzake, na habari picha inamuonesha rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa akizungumza wakati wa ufunguzi wa jukwaa la sita la uongozi wa Afrika lilofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Lakini hapa kuna marais wengine pia walikuwepo, Thabo Mbeki rais wa zamani wa Afrika Kusini, lakini pia kuna rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo, Hery Rajaonarimampianina pia wa Madagascar, ilhali pia kuna Sheikh Mahmud ambaye ni rais wa zamani wa Somalia. Wote viongozi walikuwepo, bila kumsahau rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete naye alikuwepo katika mkutano huu. Marais wastaafu waeleza uharibifu wa mazingira, hiyo ndio habari ambayo inahusiana na hiyo habari picha. Lakini kuna habari inaonyesha Miss Tanzania afunguka ataka kuwa daktari wa jeshi. Ndoto yake ni kuwa daktari wa jeshi. Natafuta gazeti la Habari Leo hapa, hili hapa kidogo lilikuwa limeingia ndani. Haya, JPM Mkapa Mbeki waichambua Afrika, na habari picha inamuonyesha Rais John Magufuli akimpongeza balozi wa Angola nchini Sandro Renato. Lakini habari zote hizi zinamuonyesha rais akipokea utambulisho wa mabalozi ambao wanakuja kuwakilisha mataifa yao hapa nchini. Na nikiangalia habari ya kulia inasema jikata koromeo baada ya kumchoma visu mkewe. Hii ni habari ambayo inatokea Ukerewe. Watoto mashujaa wamuokoa mwenzao mdomoni mwa mamba. Lakini habari ya chini kabisa inasema kamati ya bunge ya mbana AG ufisadi IPTL. Ni gazeti la Habari Leo. Kwa upande wa habari za michezo, Simba yaanza na kicheko ligi kuu. Zahera alitarajia kipigo, hiyo ni habari nyingine. Na makamu wa rais TFF afa kuzikwa leo. Ni gazeti la Habari Leo. Habari ya kusikitisha kabisa ambayo inamhusu makamu wa rais wa zamani wa shirikisho la soka Tanzania Ramadhani Nasib ambaye amefariki dunia na anatarajiwa kuzikwa leo katika makaburi ya Kisutu. Nikiangalia gazeti hivi sasa la Mwana Sport lenyewe limetawala na habari picha za mchezo kati ya Simba na JKT Ruvu. We Kagere, hii sasa ni sifa. Piga mbili safi wa Brazili noma tupu. Siboma na awatuliza Yanga. Kipigo cha muibua Makambo, vita mpya yaanza.
Kigeuza nyuma, Money Talks ni gazeti hili limeandika kichwa cha habari kwa lugha ya Kiingereza, Man City yatumia pauni bilioni 1.5 kununua mastaa wake, na hawa mastaa wapo chini hapa. Nadhani yote nimeyapitia magazeti haya kwa siku ya leo, lakini mengi hapo kama unavyoona kuna mengi sana, kwa hiyo hatutaweza kuyapitia yote, lakini kubwa zaidi naamini jukumu la kwako hivi sasa kuweza kujipatia nakala ya magazeti haya uweze kusoma habari kwa kina kabisa. Sisi hapa TBC Online tumeyapitia machache tu. Mimi naitwa Anuari Mkama, kwa niaba ya mwenzangu Salum Maganga, asante sana. Kumbuka mwisho mwa wiki tunafanya habari uchambuzi wa magazeti kwa kina kabisa. Kwa hiyo tutakuwa na bila shaka na mhariri, tutakuwa tunaangalia ni kwa namna gani magazeti ya wiki nzima alivyoandika na habari gani kubwa ambayo imewagusa watu zaidi na bado ipo vichwani mwa watu kwa juma lote la wiki, kwa upande wa magazeti haya ambayo yameandikwa ama yameandika kutokea Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, mpaka siku ya Jumamosi. Asante sana, endelea kuwa nasi TBC Online.